Fungua mlango, fungua mlango shemeji. Fungua. Dada, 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 jamani, dada.
Wandera we wande, mimi nasema na wewe. Wandera we wande, mwanamke shupavu. Wandera we wande, usikubali nyanyasa. Wandera. Wandera we wande, mimi nasema na wewe.
Dasuzi, nini kinaendelea?
Nasubiri kwenda kulipia huko, kuna foleni.
Wandela we wande.
Dada, mi sitaki kurudi tena nyumbani kwangu. Naona twende wote tu kwako.
Hivi unafikiri kwa hali uliokuwa nayo, unafikiri nitakuacha uende huko akakuue, si ndio?
Sawa, ila nina wazo.
Sema nawe wandela.
Maana tulivyoondoka nyumbani, yule akirudi inabidi akute mtu. Sasa nilikuwa naona Shakira angeenda nyumbani. Shakira, urudi nyumbani, na shemeji yako akirudi akikuuliza kuhusu mimi, mwambie haujui nilipo. Mwambie ulivyotoka tu wewe na dada naye akatoka, hata ufahamu mimi nilipo, sitaki ajue mimi nilipo. Sawa?
Sawa dada, haina shida.
Si ndio dada?
Sawa, ni wazo zuri.
Usinywe maji ulopaswa kuyanawa. Mimi nasema nawe wandela. Mapenzi sikupande, wanyanyasa wanawake, siwe mtumwa wandela.
Mimi sipendi dharau. Unaletea dharau kwenye nyumba yangu. Dharau hivyo umefufuka. Kwa hiyo umefufuka, umeamua kuondoka au umeenda kwa nani? Shakira? Unalala na Shakira, hutaki kulala na mmeo kwa sababu nakupigia chembe kidafu. Moko! I am Genie for love. Sipendi dharau. Wewe unaniuliza boxer boxer, sijui nimegeuza. Upige juu. Wewe Shakira!
Amenifanya mtumwa wa ngono. Ananitumia tu. Taanzaje kumwambia dada? Kwa nini mimi? Kwa nini?
Wandela we wande, mimi nasema na wewe wandela we wande.
We Baba Ema, nyanyuka bana wewe.
Mkoa ngapi? Mkoa ngapi?
Tuko ngapi vipi? Hivi wewe ni aibu watu wamekuzunguka na kuangalia mtu mmoja? Hebu nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka twende nyumbani.
Ukimwona mtu ananitazama ujue kama nikubali.
Nyanyuka bana, nyanyuka. Nani akukubali na huo ulevi wako? Nyanyuka twende nyumbani.
Acha kashfa.
Mtu unakuwa kama hauna akili, mtu mzima lakini unakuwa kama mtoto mpaka unatia aibu.
Unapenda sana kunifatafata kimaneno.
Na kufatafata nini bana? Kwani mwenyewe ujione? Hebu twende kule.
Nipe stamina, nipe stamina kidogo.
Nikupe stamina kwani mimi ndo nilokutuma unywe?
Basi nipe Roma, nipe Roma, nipe Roma.
Twende. Acha kunipigia pigia makelele, mtu mzima unashindwa hata kujizuia.
Sikia,
Uko wapi? Kuuliza uko wapi?
sijui nilipo.
Wandera, unaanzaje kuikimbia nyumba yako? Sawa, mimi naweza nikawa nimekupiga jana. It's okay. Ila niambie uko wapi?
Nimechoka Geneva. Nimechoka kupigwa. Nimeondoka na siwezi kurudi tena nyumbani.
Hebu nisikilize kwa makini mke wangu. Mimi nani wako? Mimi si mume wako. Sawa, mume wako nimekosea. Naomba niambie uko wapi?
Nimechoka. Nimechoka kupigwa Geneva. Umenigeuza ngoma mimi. Kila siku vipigo tu. Nimechoka.
Kwani mimi na wewe tumeanza kugombana jana au juzi? Kuna vitu vingine mke wangu mimi sifikirii kugombana na wewe, wala sifikirii kukukosea wewe. Lakini mke wangu wewe kuna muda unakuwa unalazimisha. Na kwenye simu hivi vitu hatuwezi kuvizungumza. Naomba uniambie uko wapi.
No, no. Fanya maisha yako. Niache na maisha yangu. Staki unisumbue, staki.
Okay, fine, nakusikia. Nakuelewa.
No. No. Imekuwa ndo mchezo sasa. Kila siku ni kipigo. Kila siku unanipiga tu. Staki, staki. Leave me alone. Okay?
Hebu niambie wewe uko wapi nije tuzungumze. Nimekosea kweli? I'm sorry. Hello?
Shemeji, mimi hapa kosa langu liko wapi? Mtu amerudi amegeuza boksa tofauti na asubuhi alivyoondoka. Mimi kumuuliza naambulia kipigo. Kweli iko sawa hiyo?
Pole sana shemeji, pole sana shemeji yangu. Kikweli G hapo amekosea sana, tena sana.
Isitoshe hii sio mara ya kwanza. Yaani ameshazoea kunipiga. Ananipiga yeye anapojisikia kunipiga yeye ananipiga tu. Yaani ameshanigeuza mimi ngoma. Kiukweli kabisa nimechoka. Mimi na G, wallahi tena basi sitaki.
Nisikize basi shemeji, usifanye hivyo. Shemeji, nyie ni watu wazima. Ifike mahara mwelewane, myamalize, urudi kwenye ndoa yako shemeji. Na nikwambie kitu kimoja, ujue G hawezi kufanya kitu chochote bila wewe. G sio chochote bila wewe shemeji yangu, nakuomba
Hapana. Kunakoendea G ataniua. Yule baba ataniua mimi. Atampa hasara mama yangu. Kwani mwanaume yuko peke yake? Eti yuko peke yake kwenye hii dunia?
shemeji, naomba basi nije na G hapa.
Hey!
Katika vitu ambavyo sivitaki ni G kujua kama mimi niko wapi. Ninakuomba, sitaki G ajue kama mimi niko hapa. Nitakuja kukosana na wewe kwa sababu ya hili. Tafadhali.
Shemeji, nilikuwa sina lengo baya, kwa sababu nilikuwa nataka tufike mahara tuyamalize. Sina lengo baya, lakini kwa kuwa umesema wewe hutaki, sawa, lakini mimi natamani urudi kwenye ndoa yako shemeji yangu.
Yule ni mnyama, sio mume kwangu. Asingekuwa ananipiga kiasi hiki. Hebu ona, si unaniona? Si unaona haya makovu namna hii? Mimi sina haya mambo, sina.
Wahenga wamejaribu kuyafananisha mapenzi na chombo ambacho kinasafiri baharini. Yes, unajua safari ya baharini ni safari fulani hivi inakuwa ni tulivu, ila sometimes inakuwa heka heka. Safari ya bahari iko tofauti sana na safari nyingine. Wahenga wakafananisha mapenzi na chombo hichi. Once kinapokuwa kipo bandarini, kila mtu ana shauku, anatamani, anatafakari kuhusiana na safari ile. Lakini safari mara inapokuwa inaanza, wakati mwingine baharini kunakuwa kuko shwari sana, lakini dhoruba zinapoanza, dhoruba, kuna baadhi ya abiria kabla hajafika kwenye safari yao wanaanza kutia mashaka. Wengine wanaweza kujitosa baharini wakiamini kwamba kile chombo si salama. Bigi, kwako wewe hii imekaaje? Nikimaanisha kwamba wewe ukiwa kwenye mahusiano, alafu katikati ya mahusiano yenu ukiwa na dhoruba kidogo, wewe imekaaje? Mwenzio labda akaonyesha dalili ya kukutosa, akaamua kukuletea kashikashi za hapa na pale, kwako wewe imekaaje?
Labda Geneva niseme kitu kimoja, na ndugu zetu ambao wanatusikiliza muda huu, kila mtu ana sistimu yake katika mapenzi, na mimi huwa na sistimu yangu katika mapenzi. Na mimi naamini panapotokea misunderstanding katika mahusiano ni moja ya watu kuchokana.
Really?
Yeah. Na mimi ukishanichoka tu na move on.
Kweli? Yaani wewe tatizo lako moja tu likitokea, mwenza wako amezengua kidogo tu, wewe tayari unaweza ka move on.
Sijawahi kuforce mapenzi kwa sababu najikubali. I have everything. Nini niogope? Nini ambacho nimenyimwa?
Bigi, unajua kuna wakati mwingine kuna sehemu unaweza kawa umeshikwa. Yaani wewe unaweza kawa umeshikwa ukashikika kweli kweli. Na hapo ukashikwa ukashikika kweli kweli. Si unajua kuna zile njenje ndani kwake kwangu, lakini hii ikawa kwako kwake kwako kwake kwake kwako kwake kwako. Hii inakuwaje kwa upande wako?
Geneva, labda niongee hichi kitu ili iwe faida kwa wengine na wanaotusikiliza. Unajua, mi naamini mapenzi ni kama mimba. Siku zote watu wanapokuwa kwenye mahusiano, mtu anapopata mimba huwa wanakuwa wako na furaha sana, lakini system ya kuhandle mimba inakuwa vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikakufanya ukaboreka, ukanini, mara ujisikie kichefuchefu, mara hivi.
Sasa kwa nini Bigi unakuwa sio mvumilivu? Kwa sababu umesema mfano wa mimba hapo ni kwamba mimba unatarajia kuwa na mtoto au unatarajia kupata mtoto. Mtoto ni jambo jema, ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na umeyafananisha mapenzi kama ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa chefuchefu ndio hizo changamoto tunazozizungumzia. Kwa nini wewe kwako ukikerekwa kidogo una stop, unaenda sehemu nyingine, una move on? Nini tatizo? Nini kinachokusababisha wewe kuwa katika hali hiyo?
Mimi Geneva unanipinga, ngoja nikuulize kitu kimoja. Nahitaji wote wasikilizaji wanisikilize kwa makini sana. Ushawahi kutekenywa?
Of course nimeshawahi kutekenywa.
How do you feel?
Bigi bwana. Sometime raha. Akipitisha mikono kwenye zile nyama zako, zile sehemu zinazotekenyeka, unashtuka.
Unavyosikia la, basi na maumivu yako hivyo hivyo.
Bigi, hebu tuachane na hayo, kwa sababu kwenye mapenzi ninachokiamini mimi, kwenye mapenzi ninaamini kitu kimoja sana, kwamba mtu akikuonyeshea upendo inabidi na wewe umuonyeshee upendo, kwa sababu kwenye hii dunia tumepewa dhamana ya kuishi sasa hivi. Tunaishi leo, Sasa hivi mimi nikitoka hapa ofisini nikashuka ngazi, huenda nikafia hata kwenye ngazi. Mimi mtu akinipenda, akinionyeshea mapenzi, inabidi mimi nimuonyeshee mapenzi. Bigi na kusii, yani nakusii kiukweli. Na pia wasikilizaji wetu na watu ambao wanatazama live, kiukweli kwenye mahusiano mtu akiamua kuyatoa mapenzi kwako, na wewe mrudishie upendo, kwa sababu tusingoje kesho amekufa tuanze oh my God, naumia, niliumia, niliumia, naumia kwa ajili yake. Kwa nini hizi naumia tusizionyeshe wakati mtu yuko hai? Show it, show it. Usisubiri mpaka mtu afe. Sijui tunaelewana hapa, lakini twende moja kwa moja kwa watazamaji wetu na wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza sasa hivi. Ukipenda kushare kitu chochote na sisi, ungeweza kuniandikia katika Instagram yangu k_Lukamo, lakini pia ungeweza kutweet kwenye Twitter yangu Geneva Love, kwenye namba yangu 0657 99 059, kwenye namba yetu 0657 99 059. Kingine ambacho naweza kusema kabla tujasikiliza hii ngoma kali kutoka kwa Enrique Iglesias, I Can Be Your Hero, choweza kusema sasa hivi, tupendane, tuheshimiane. Mtu akikupenda pende tu. Kama hata kama una makando kando, yaweke pembeni. Huyu mtoto watu ameamua kukupenda, ameamua kufa na wewe, basi na wewe kufa naye. Unajisikiaje kukimbia nyumbani kwako? Ulizani utajificha sehemu ambayo mimi siwezi kukuona. Umekaa kiana na dada yako, nampigia simu, ananiambia ajui wewe uliko. Mimi nilijua huna sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya hapa, ila niliacha tu temperature iishe. Mtu waga akimbii kwake. Unakimbiaje nyumbani kwako? Eh? Kimbiaje nyumba yako? Kisa matatizo. Siku zote matatizo yakimbiwi. Okay, sawa, mimi nimekukosea, nimekupiga, ila nimekuomba msamaha. Kutafuta hapa uniambie kitu na kusikiliza. Nataka uniambie kitu macho kwa macho, macho kwa macho.
Geneva, umeshanigeuza ngoma. Sitaki, siwezi kurudi tena nyumbani. Dili na maisha yako. Kwani hutaki kunielewa? Fanya ya kwako, niache na mimi na maisha yangu. Si basi.
Hicho kinatoka kwenye kinywa chako. Inaweza kaa kweli unakimaanisha, lakini mimi Geneva, naanzaje kuachana na mwanamke ambaye nampenda? Naanzaje kuachana na mwanamke ambaye nina hisia naye? Naanzaje kuachana na mwanamke ambaye ananijua mimi vizuri? Eti Wandera, naanzaje? Wewe ndo mwanamke pekee ambaye unanijua mimi. Wandera, niko hapa kwa sababu nina hisia na wewe. Laiti kama ningekuwa sina mapenzi au hisia na wewe, singekuwa hapa. Okay? Mimi ndo nimekosea. I'm sorry. I'm sorry. Sorry mke wangu. Nisamehe mke wangu. Wandera, mimi siwezi bila wewe. You are the one who complete me. Let me tell you one thing.
Geneva, umeshanigeuza mimi ngoma. Sitaki. Siwezi tena kurudi nyumbani. Fanya maisha yako. Kwani hutaki kunielewa?
Fanya ya kwako, niache na mimi na maisha yangu. Si basi.
Yes, nimekuelewa. Akijazacho mtu nafsini ndicho kinachomtoka kwenye kinywa chake. Kwa kuwa hicho kinachokutoka kwenye kinywa umekijaza kwenye nafsi yako. Utaki kurudi nyumbani mama, eh? Eh? Sawa. Usirudi kwa sababu najua umefanya maamuzi kwa sababu utakuwa na furaha. Mimi nikifanya maamuzi yote yale. Yaani hata mimi nikichukua mwanamke nikarudi naye nyumbani kwangu au akaja kuishi kwenye nyumba yako, utakuwa na amani kwa sababu hicho ndicho umekijaza kwenye nafsi yako. It's okay. Bado nakupenda. Wewe umeshaamua, lakini mimi bado sijaamua, najua itanitesa. Sawa, mimi nitaendelea kuonekana dhaifu kwa sababu mimi ndo nina hisia na wewe, ila tu nitakungojea. Nitakungojea kabla jua halijazama, kwa sababu nakupenda, lakini usichelewe, isije ikafika alfajiri. Nakupenda sana Wandera. You remember this day. Mimi ndo mwanaume pekee, ila poa. Fresh. Sawa. Enjoy. Si dada yako anakupa furaha. Si unafurahi maisha haya? Ila tusije tukaja kulaumiana.
Geneva, Geneva, nimekusamehe,
Unasema?
nimekusamehe.
Are you sure? Sure. Wandera, wewe ndo mke wangu. Mimi siwezi bila wewe. Siwezi kabisa bila wewe. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Tunaondoka nyumbani.
Sawa.
Thank you baby. No, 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 no. Stop crying. Mm-mm.
Yaani dada, tulikumisi wenzako.
Hata mimi nimekumisi Shakira.
Ila we dada we, yaani kwa hiyo ndio uliamua kutuacha peke yetu humu ndani.
Nimeamua kumtingisha tu kidogo shemeji yako. Yaani amezidi.
Na kweli umemtingisha maana.
Vipi? Umeshafika? Poa, dakika 0. Poa poa.
He, umependeza.
Asante.
Vipi, mbona ekaeka?
Mishemishe.
Wapi tena? Kwa shemeji nini? Maana we naye wewe. Haya, Wandera anaendeleaje?
Kaja hapa Geneva. Wameongea ongea hapo, wamegusana gusana, wameshikana shikana na kidogo huyu kaingia ndani. Kachukua begi lake mara fyu. Wameondoka.
Unasemaje?
Ndio hivyo. Kwani haumjui mdogo wako? Yaani yule ni kama ngoma. Atawashwa washwa hapo mpaka awambwe. Akishawambwa apigwe. Mwisho wa siku utamwona tena karudi. Yakimkuta mambo lakini.
Hivi huyu Wandera anachonitafuta mimi ni nini? Niongee mara ngapi? Haya maisha ya kunyanyasika kwenye ndoa mpaka lini? Yaani unapigwa, unafanywa vya kufanywa, alafu bado tu unazidi kumng'ang'ania huyo mwanaume.
Bwana, naomba nisipoteze muda baadaye.
Sijui hata anachonitafuta mimi ni kitu gani. Nataka niongeeje? Hayo mapenzi ni mapenzi ya aina gani? Mtu unapigwa lakini bado unang'ang'ania tu huko huko.
Nyosha kidogo.
Kwa hiyo alikuwa anasema sema mwenyewe ananimisi ananimisi au?
Mm.
Leo nasafiri kimawazo nikiwa najiandaa huko napokwenda nisilale.
Dada. Nani tena?
Ah, achana naye tu mdogo wangu.
Ndo niko ready, huu ndo mwanzo, ndo kwanza naanza, acha kunishangaa, oh no.
Najua nataka niumize kichwa tu saizi.
Nikifika nitafurahi, kimawazo nitaenjoy, I'm going to be a star. Nikifika nitafurahi, kimawazo nita.
Yaani hata simu yangu kupokea hataki. Hivi haya maisha anayoishi yeye mpaka lini? Anaondoka hapa alafu baadaye utakuta anarudi tena. Yaani sijui nimfanye nini.
Alo. Yani Mungu kaumba zabibu, zabibu nazo zikatengeneza waini. Mungu naye kaona hapana, kaniumba mimi kama Neshi. Akaona kama bado nimepelea hivi,
Akaletea mwanamke mzuri Pamela. Lengo Pamela uje kwenye maisha yangu ye Kamadeshi, wakati wote niwe pambe. Alo, Mungu asante kwa kunipa mwanamke mzuri kama Pamela. Na enjoy.
Nyamaza bana. Yaani muda wote umeelewa, haijulikani mchana, haijulikani usiku. Una akili kweli?
Ona tabia za wanawake. Mimi leo nimeamua sitaki kaka za mtu yoyote, nije kunywa pombe nyumbani. Kama kuna heka zozote uzishuhudie. Mke wangu bila akili timamu.
Kelele bana.
Kele kele tena miewe kele miewe miewe hivi bibi la kunguru kunguru mjaba ndani mwenye makelele. Mara kunguru yeye miaka yote biashara yake kuuza mkaa. Kunguru aje kubadilisha biashara. Kunguru miaka yote anauza mkaa tu. Mkaa kaa kaa. Asa ona ona, njoo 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 njoo. Jana kuona wateja anza kuleta salamu, anaanza kuwakebei wale waliokuwa wanawaita waje kununua mkaa. Utasikia kwao kwao kwao, asekuwana kwao akalale juu ya ubao. Hizo toekaeka za kunguru. Asa mimi nikale juu ya ubao bila mke wangu Pamela. Pamela na kipindi nawe kipindi unacho, mimi na mke wako nakuja kwako kula vitu maneno bila kunguru nani mwenye kelele kama sio kunionea kitu gani?
Liangalie. Yaani kubwa zima lakini huna hata akili. Alafu ndo unajiita baba wa familia wewe. Wewe ndo uwe baba wa familia? Taarifa yako, mwaka huu lazima nikukimbie. Tuone miguu yako ya mikojo nani atakufulia?
Wap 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 wap. Unakipili akipili wap unakipili. Una ufunzi afulatishia kuja hapa. Utarisha. Diache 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 diache. Kama unaweza diache sasa hivi. Kama kweli Pamela kweli. Pamela na kipindi kweli. Diache leo kabadeshi diache kwenye mjenge wangu. Kwenye mjenge huu.
Hiyo mipombe yako inakupa wewe ujasiri. Sasa subiri, nitakufurahisha. Yaani lazima ufurahi.
Mchumba je umekuja na shangazi. Zile waksi za kununulia zitatu. He. Tumefikia huko.
Mapenzi mchezo wa furaha, bibi kasema ukipendwa we shikilia. Jamani napendwa, napata raha, haki ya nani
Kwa nini upokee hiyo simu?
Nimeamua iache tu tulale. Tulale mke wangu.
Na ni nani anakupigia saizi?
Washikaji zangu tu wananiita kwenye mambo yao ya pombe pombe. Mimi leo nimeamua nitulie na mke wangu tulale.
Mapenzi mchezo wa furaha, bibi kasema.
Sijui Kabadeshi anataka nini.
Yaani umekata tena? Je, kwa nini upokee hiyo simu?
Mke wangu, hebu tulale usiku. Hebu tulale.
Pokea basi hiyo simu kwanza. Kwani shida iko wapi?
Wandera, simu haina mpango wote. Mimi nimeamua nitulie na mke wangu sasa hivi. Kwani tulazimishane kupokea simu? Hebu tulale basi.
Pokea hiyo simu. Unanitisha nini sasa? Pokea hiyo simu kwanza tuone. Kinachokufanya usipokee hiyo simu ni nini?
Hivi Wandera una nini wewe?
Kitaka mimi ni hiyo simu inavyoita hapo, upokee hiyo simu.
Hivi wewe unajua mimi na wewe tumetoka kugombana juzi tu. Unalazimisha maugomvi. Mwanamke una nini kwani? Eh?
Pokea simu, kwani shida iko wapi?
Sipokei basi.
Wewe. Wewe.
Wewe Wandera una nini kwani wewe? Hivi wewe una nini wewe? Eh? Wewe ni mtu gani ambaye usioelewa? Sipokei basi. Sipokei.
Ndio umeamua hivyo, si ndio eh? Ulivyoamua, si ndo manake? G. G. Pokea simu hii hapa, simu inaita hii hapa simu.
Sipokei.
Pokea.
Na hiyo simu. Unataka nikupigie, si ndio? Unataka nikupigie ndio furahi?
Pokea hiyo simu.
Ai, mimi nikigeuza kuwa ngoma eh? Unafurahi eh? Hivi wewe una matatizo gani wewe?
Sasa sababu ni nini inayokufanya usipokee hiyo simu?
Lala wewe basi mundani. Lala wewe. Lala wewe enjoy. Lala wewe basi ili ufurahi. Basi lala wewe ili ufurahi.
Wandera we wande, mimi nasema na wewe Wandera we wande, mwanamke shupavu Wandera we wande, usikubali nyanyasa Wandera we wande, mimi nasema na wewe na.
Wewe nilikwambia nini kunipigia simu usiku? Si nilikwambia usinipigie simu usiku? Ushauchafua sasa. Okay, no, tutaongea kesho asubuhi. Nitakupigia asubuhi.
Wewe basi mundani.
Shakira. Shakira.
Abe dada.
Njoo.
Be.
Naomba niazime simu yako mara moja.
Hii hapa.
Toa password. Anakupigia eh? Pokea hiyo simu. Tena weka loudspeaker. Sijui unanielewa? Pokea hiyo simu. Sijui unanielewa ninavyosema? Nataka kujua unaongea nini na mume wangu.
Alo,
Halo baby. Kuna kitu naomba unisaidie. Unajua wakati na chat na wewe kuna message nimekosea nikaenda kwa dada yako, nimemtumia dada yako. Sasa naomba kuna kitu unisaidie. Dada yako yuko wapi? Halo.
yupo jikoni.
Okay. Sasa kama yuko jikoni itakuwa bado hajaisoma hii message. Wewe fanya hivi. Muombe dada yako simu. Jidai kama kuna simu unataka kupiga alafu simu yako haina vocha. Alafu wewe cha kufanya unaingia kwenye message unafuta hiyo message. Please naomba nisaidie.
Sawa, nitajaribu.
Okay, fanya hivyo basi baby.
Sawa.
Nakupenda.
Shakila, hata wewe. Hata wewe Shakila.
Wandela we wande, mimi nasema na wewe Wandela we wande, mwanamke shupavu Wandela.
Ule hapa. Kachukue kila kilicho chako. Ulete hapa. Tupige mahesabu. Kwa hiyo mimi na wewe mume mmoja. Oh. Kachukue kila kitu chako, kila kitu chako. Kachukue kila kitu chako. Alafu uje hapa tupige mahesabu. Nenda, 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 nenda. Nenda Shakila. Mungu. Mungu. Basi naomba uvumilivu kwenye hili. Naomba uvumilivu.
Shemeji yangu wa ukweli, Alex, my real shame. Nimelewa na stresi. Njoo basi, njoo. Mimi nataka kuongea na wewe. Njoo basi unirudishe nyumbani.
Subiri nakupigia. Subiri kidogo nakupigia.
Huyo ni nani na kwa nini anakupigia simu sasa hivi?
Mke wangu ni Wandera.
Wandera anataka nini sasa hivi?
Mke wangu Wandera anapitia kipindi kigumu sana. Kiukweli Wandera na G hawako sawa.
Kwa hiyo umekuwa mtu wa kutoa misaada kwa watu, si ndio?
Hapana mke wangu. Hapana. Yule ni mwanamke mwenzio. Anastahili heshima kama unavyoheshimiwa wewe. Wandera anapitia maisha magumu. G anachomfanyia Wandera sio haki kabisa. Ni unyama.
Vitu vingine ni aibu kukwambia shemeji yangu, na hautoweza kuamini. Sasa sijui huko anakotembelea, sijui huwa anafanya au ni kitu gani, mimi sielewi. Unaweza kuamini kweli kuna siku mimi yani kuna siku ananitaka kinyume na maumbile, mume wangu wa ndoa kweli. Sawa, anazunguka huko anazunguka huko na wanawake zake, yeye afanye, ila mimi ni ndoa, mimi ni mke wa ndoa shemeji.
Shemeji, au unaoniambia ni ya kweli?
Nimsingizie? Kwa sababu zipi nimsingizie mimi mume wangu? Ninachokwambia ni ukweli, kitu ambacho sijawahi kukisikia mimi kwenye masikio yangu, sijawahi. Ila ameshawahi kunitamkia yeye. Sasa mume wangu wa ndoa yeye. Kuna wakati najihisi kama vile nina mkosi, kuna wakati najihisi kama vile sijawahi kuumbwa sawa sawa, labda naumia yani.
Basi shemeji yangu. Basi shemeji yangu. Basi. Basi shemeji yangu. Basi.
Nina mkosi gani mimi?
Unashangaa hilo? Kiukweli mimi na G hatupo sawa kabisa. Hatuongei. G, we ni mtu maarufu sana nchini Tanzania.
Thank you.
Lakini vitu unavyofanya haviendani kabisa. Haviendani kabisa na umaarufu uliokuwa nao. Hivi G, ni kweli unafikia wakati unamtaka mke wako kinyume na maumbile? Unaleta habari za Sodoma na Gomora kwenye familia yako?
Alex, mimi nilijua umeniita hapa tuweze kuzungumza vitu vya maana sana. Nikajua labda kuna dili ambazo uko nazo unataka kunipa. Ila Alex, nikwambie kitu kimoja. Mi mtoto wa kimji sana. Mi muuni, mi chafu mwanangu. Boni here here. Sijui kama unanielewa. Najua kila kitu. Kwa hiyo mshikaji wangu, umepata nafasi ya kuwa faraga na mke wangu. Mmefanya mambo yenu ya huko faraga. Mkaona haitoshi, mkaamua mnizungumzie mimi. Uzungumze faraga zangu mimi na mke wangu inavyokuwa, si ndio? Eti Utaongea nini? Hebu jiangalie kijiso chako kilivyokuwa na haya. Eh? Yaani mimi nilikuwa najua kila kitu. Najua kila kitu. Kwa sababu kipindi mimi ambacho nilikuwa nasafiri, wewe unaenda nyumbani kwangu. Eti, oh, mimi nilikuwa nakula na shemeji hapa. Tunapiga story mbili tatu, kumbe mnafiki mzandifu mkubwa hapa. Just look at yourself. Wewe unapataje muda wa kuongea na mke wangu?
G, mimi ni rafiki yako.
Eh? Sikiliza mwanangu. Wewe ni rafiki, lakini kuna urafiki una mipaka. Unakaaje na mke wangu kuzungumza faragha zangu? Wewe ushawahi kuniona mimi hata siku moja nikiwa na mke wako? Ushawahi kuniona mimi hata siku moja nikazungumza na mke wako? Au nikawa na ukaribu wa kufatana fatana na mke wako? Because I respect you. Alafu mpaka wewe umefikia unaongea faragha zangu mimi na mke wangu. Manake nini? Mwanangu, mimi najua. Sasa sikiliza. Asante. Asante kwa sababu vile vilikuwa vita baridi. Nilikuwa nataka kujua maana yake ni nini. Lakini pia asante kwa kuniambia macho kwa macho. I'll show you. Alex, jiandae na vita vya moto. Uliponigusa na mimi nitakugusa. Yes. Nitakuonyesha. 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 Uliponigusa lazima na mimi nikuguse. I'll show you the way.
Mama!
Yaani nakuua leo. Mimi naongea na wewe ndani unaenda kumwambia mwanaume mwingine. Nakuua, nakuua. Nakuua Wandera na mimi nakufa, nakuua, I swear to my God. Sikia, uso nakuzalisha mimi. Naongea na wewe. Unaenda kumwambia Alex. Mwite Alex wako. Mwite Alex. Mwite Alex aje kuokoa. Mwite mbwa wewe. Kwa mimi nikisema nataka nini unaenda kuongea na Alex, si ndio? Okay. Sijikuta mwanamke. Alex ni mwanaume bora kuliko mimi. Okay. Mwite akusaidie. Daisy. Daisy. I'll kill you. Yaani hapa ni kimya kimya.
Wandera we wande, mimi nasema na wewe Wandera we wande, mwanamke shupavu Wandera we wande, usikubali nyanyasa Wandera we wande, mimi nasema na wewe na Wandera, Wandera, mimi nasema na wewe Wandera, usinywe maji ulopasa kuyanawa, mimi nasema na wewe Wandera. Mapenzi sikupande, wanyanyasa wanawake, siwe mtumwa Wandera.
Ina maana hayo yote anayofanyiwa na bado anaendelea naye?
Ndiyo.
Ah, hapana Alex, huo ni ukatili. Wandera anahitaji ushauri ili azijue haki zake za msingi. Mi nikushauri kitu, naomba unikutanishe naye na Wandera.
Safi sana mke wangu. Najivunia sana kuwa na wewe, sababu uko makini sana. Pia nashukuru, naamini ukiongea naye wewe atakuelewa, kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzie. Hebu shikana na mwanamke mwenzako, mkomboe kwenye matatizo.
Naomba unikutanishe na Wandera.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
I love you. Ila una wivu wewe.
Mtu chake mwenzangu.
Sasa sister, mimi nishakufikisha, nilipe niondoke basi. Nilipe nisepe, nishakufikisha nyumbani.
Unanidai shilingi ngapi vile?
5,000 tu.
5,000. 5,000 nakupa. Sema nini? We bodaboda mzuri sana, mwaminifu, umeniendesha vizuri. Hujui napitia magumu gani, hujui. Nakupa 10,000, sawa eh?
Sawa, haina shida.
Wandera, unasubutu kuniingizia mwanaume ndani kwangu? Umesema nini?
Bodaboda kweli mme wangu. Mama!
Wewe kuletea mimi mwanaume ndani wewe? Wewe kuletea mimi mwanaume ndani? Wewe kuletea mimi mwanaume ndani wewe?
Mama nakufa! Mama! Mama nakufa!
Haya sasa amka, amka! Ukalete mara zako ndani. Amka! Ukalete mabwana zako ndani sasa. Nikwambie kitu kimoja. Wewe bitch, nisikize kwa makini na unisikilize, na unisikilize. Nachukua kila kilichokuwa chako. Door is open. Bitch. Bitch. How could you do that? I'm asking you, how could you do that to me? Okay. Sikufikishi kina. Sikufikishi kina. Sikufikishi kina wewe. Naongea na wewe. Sikufikishi kina. Eh?
Wandera, haufiki kina. Okay, fine. Kama ufiki kina, ni bora ungeniambia basi. Bora ungeniambia basi kuliko kunichiti. Boda boda. Boda boda. Tu 3,000. Tu 2,000. Wandera, na kubrandi we wife material. I try for my level best. Okay. Bora historia ikaandikwe upya. Mtu na mke wake walikufa. Au mi niende jela. Ila leo siku zote nilivyokuwa nakukanda, nitakavyokukanda mimi leo, hicho choko nakupiga ni trailer mamangu. Sinema inakuja.
Inasemekana alifumwa na mwanamke wa mtu hapo nyuma, kapigwa.
Kwa hiyo amempiga watu au?
Hapo sasa haieleweki kama kapigwa na huyo mwanamume wa mtu au watu. Asa si hatujui nani alomtupa hapa, hata hatuelewi.
Oya, dharau acha. Toka huko.
Yani fanya umekufa wewe. Acha dharau kitu gani wewe? Ayo mavazi bibwenyedeza kashonesha fukavai kawapambe. Acha tuangalie mtu alopesti away hapo.
Pole sana Wandera.
Asante.
Wandera, kwa nini unaruhusu haya yote yanakutokea? Mume wangu ameniambia magumu yote unayopitia, na nipo hapa kukupa ushauri kidogo tu wa kisheria. Wandera, wewe ni mwanamke, hutakiwi kuruhusu haya magumu ya kutokee. Kwanza unatakiwa kusimama kama mwanamke, pinga unyanyasaji wa kijinsia. Serikali yetu inamtazama sana mwanamke kwa sasa, na usipotoa taarifa inaweza ikakushtaki. Wewe ni mwanamke jasiri na shupavu, hutakiwi kuruhusu haya magumu. Hebu tazama ulivyoumia, si ulikuwa unakaribia kufa wewe? Simama Wandera, amka! Ruhusu mwanaume akutawale kiasi hichi. Unapaswa kuitetea jamii yako. Naomba uniahidi kitu kimoja Wandera, kwamba utasimama kama mwanamke kuitetea haki yako. Usiruhusu mapenzi ya kutawale. Unanielewa?
Mume wangu, unaona magumu anayopitia Wandera?
Naam. Mke wangu, nimejitahidi sana kuongea na G. Sana. Lakini G sio mwelewa. Wandera anapitia maisha magumu sana. G anamnyanyasa sana Wandera. Lakini natamani nione Wandera akisimama. Wanawake wengine wapate elimu kupitia Wandera. Pole sana Wandera.
Wandera, unaniahidi utasimama kutetea haki yako?
Yeah. Nakuahidi. Nakuahidi. Nitaitetea haki yangu na kuwatetea wanawake wenzangu wote. Yeah. Mimi ni mwanamke shupavu. Niamini.
Mungu atakupambania Wandera.
Ni miaka 3 sasa toka nitoke jela. Sina nyuma wala mbele. Riziki yangu iliambatanishwa na upendo wangu kwa Wandera. Lakini ukatili na unyanyasaji wa kijinsia umefunga riziki zangu kabisa. Hakuna redio wala TV station ambayo inahitaji kufanya kazi na mimi kwa sasa. Mimi nilijiona mwenye akili sana, ila kumbe ilikuwa sifuri ni nini. Dunia ni tambara bovu. Kwa ufinyu wa akili zangu nimelidekia kwa fujo.
Wandera we wande, mimi nasema na wewe Wandera we wande, mwanamke shupavu.